Mkuu wa Mkoa wa Tanga Balozi Dr. Batilda Burian ameitaka Bohari ya dawa MSD kanda ya Tanga kuhakikisha dawa zote muhimu zinapatikana katika vituo vya afya, hospitali za wilaya na zahanati zote za mkoa huu. Akizungumza kwa niaba ya mkuu wa mkoa wa Tanga, mkuu wa wilaya ya Tanga James Kaji amewataka MSD kuhakikisha dawa zinafika kwa wakati na watoa huduma kutoa huduma bora na lugha nzuri ili kupunguza malalamiko kwa wananchi.
Uhusiano na mawasiliano kati ya MSD na wadau na vituo vya kutolea huduma za afya katika mkoa wa Tanga, lakini pia na wilaya yetu jirani ya Same. Pia kuwapa uelewa wadau namna MSD inavyofanya kazi pamoja na mifumo iliyopo. Pili, kuhakikisha MSD na wadau mnadumisha umoja utakaoendelea kuwawezesha na kuwahudumia wananchi kwa wakati. Kupeana mrejesho wa huduma zitolewazo vituoni na kung'amua changamoto zinazojitokeza katika mnyororo wa ugavi wa bidhaa za afya. Kama nilivyoelezea ndugu mkurugenzi pale kwamba ukiangalia rate ya ugawaji wa dawa magari bado ni yale yale, lakini mtandao umekuwa ni mkubwa. Kwa hiyo kumekuwa na delayment wakati mwingine ambao zinasababisha kunakuwa na malalamiko kwa wananchi. Lakini pili, kuhakikisha mnakuwa na majadiliano yenye tija na namna bora ya kufanya kazi kwa pamoja ili kila upande uweze kutimiza wajibu wa kumhudumia mwananchi. Ndugu wadau, Bohari ya Dawa Kanda ya Tanga inatekeleza majukumu mawili makubwa ambayo ni kutunza na kusambaza bidhaa za afya kwenye vituo vya kutoa huduma za afya zaidi ya 537 katika kanda ya Tanga ambayo inajumuisha wilaya yetu ya Same katika mkoa wa Kilimanjaro. Hata hivyo, kupitia ugatuzi wa madaraka, MSD kanda ya Tanga inatarajia kuanza ununuzi wa bidhaa za afya kwa ajili ya wateja wake baada ya kutegemea makao makuu. Lakini umakini wa watendaji wetu, niwaombe sana hilo. Simamieni utoaji wa huduma. Serikali inajitahidi sana kuboresha huduma za afya, madawa kama tunavyozungumza, lakini pia tuwe na lugha nzuri kwa wagonjwa, na hao ndio wapiga kura wetu, lakini na hao ndio wanaofanya nini, wanaotuweka hapo. Mengi mengi mengi. Kama MSD ni waombe sana, hakikisheni na nyewe wataalamu, fuatieni hizi dawa. Ni dhambi kubwa mtu anapoteza maisha, alikuwa anahitaji dawa, dawa zilikuwepo, labda uzembe au umetoa au hazikutolewa kwa wakati. Hii dhambi sidhani kama inasameheka. Lakini mnafanya kazi kubwa, huduma zenu ni nzuri, na kwa heshima kubwa nitumie fursa hii kumshukuru sana Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali yake ya awamu ya sita kuendelea kutoa fedha na kuboresha utoaji wa huduma za afya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa ugavi na uendeshaji MSD Victor Sungusia akawataka wadau kuleta changamoto ili zifanyiwe kazi na kutoa matokeo yenye tija kwa huduma ya afya.
Ninaomba hoja zote ziletwe, tuzisikilize, tuzifanyie kazi. Tutoke hapa na maazimio yenye mashiko, maazimio yenye nguvu. Tuende tukajenge huu mnyororo. Mnyororo wetu bado haujakaa vizuri, bado una changamoto nyingi. Tuende tukaujenge. Tuna bahati kama wote mmenoti, hela zinazoingizwa kwenye afya sasa hivi ni nyingi. Sasa kama sisi hatutajipanga, hatutakuwa na excuse, kwa sababu resources zipo. Mama anajitahidi, analeta resources za kutosha, tunazitumiaje hizi resources? Lazima zikatoe impact kule kwa wananchi. Sasa hii tukipata nafasi za kukutana kama hivi, tujengeni hoja, tukafanye vitu vyenye mashiko kuboresha huduma za afya.
Naye meneja wa kanda ya Tanga City Abrahamani akaeleza utekelezaji wa majukumu ya Bohari ya dawa kanda ya Tanga na halmashauri ya jirani ya Same.
Utekelezaji wa majukumu ya kanda, tunatekeleza majukumu mawili ambayo ni utunzaji na usambazaji wa dawa na vifaa tiba. Kanda ya Tanga huwa inaagiza bidhaa za afya, nikiwa na maana dawa, vifaa tiba, vitendanishi kutoka Bohari ya Dawa makao makuu na kuhifadhi kwa ajili ya usambazaji. Kanda yetu inahudumia mkoa mmoja wa Tanga pamoja na halmashauri ya Same, halmashauri ya wilaya Same iliyopo mkoa wa Kilimanjaro. Kwa ujumla tunahudumia halmashauri 12 ambayo ina jumla ya vituo vya kutolea huduma 537. Na maana humu kuna hospitali ya rufaa ya mkoa, kuna hospitali za wilaya 12, kuna hospitali za mashirika ya dini, kuna vituo vya afya 43, kuna zahanati zipatazo 475 zinahudumiwa na kanda ya MSD Tanga. Kanda ya Tanga pia inahusika na usambazaji wa vifaa mbalimbali vya miradi ya serikali katika vituo vya kutolea huduma. Miradi hiyo ni kama vile kuna mradi wa SEMO, ni mradi wa huduma za mama na mtoto. Sisi kama MSD huwa tunasambaza dawa na vifaa tiba kwa ajili ya huduma za mama na mtoto, na kuna hospitali na vituo ambavyo vimeteuliwa kama ni kwa ajili ya hili zoezi la SEMOC. Lakini mradi mwingine, kuna mradi wa vyandarua, huwa pia tunasambaza vyandarua mashuleni, tunasambaza kwenye vituo vya afya kwa ajili ya wananchi wa Tanzania kuepukana na maambukizi ya malaria. Lakini kuna mradi wa hospitali za jeshi, nazo pia tunazihudumia, na miradi mingineyo ya Wizara ya Afya. Kwa hiyo Bohari ya Dawa inafanya kazi na wizara kwa kuhakikisha kwamba vifaa vinavyohitajika vinapatikana na kufikishwa katika vituo vya kutolea huduma pale ambapo vinahitajika.
Pamela Chaula, Tanga TV.